Basi huyo ni mwingine, new catch. Mnasemanga wanaitanga new catch ama wanaitanga nini?
Eish, who is Kioko? Eish.
Tuambie ukweli Kioko. Sio mimi mtangazaji ndiye anataka kujua.
Where? Where? Can you call this number? Piga hii namba tafadhali tu. Nakuomba piga hii namba. Kioko 0713. Ni wakati wetu sasa. Tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW. Of course, I'm your team master, Nita Tustano. And of course, thanks for every subscriber who has actually taken his or her time to subscribe to this whole big movement. Ladies and gentlemen, it's now time that you can actually join this channel. You actually have the chance of joining this channel. You just click hapo hivi tu kwa subscribe hapo hivyo kwa dashboard. Una click join. Unaweza chagua either wewe ni team Umbea, wewe ni team DCI, wewe ni team Anti-Delete. Chagua tu hapo hivyo, then you will be paying monthly, only monthly, na ni kitu kidogo tu. Pia kuna wale wenye wanataka kusupport this thing ambao ni team DCI for only I think $244 per month peke yake. Pesa kidogo tu sana na unakuwa umesupport hii kazi vizuri, alright? Tuko hapa hivi ladies and gentlemen because we need to understand some 2-3 things ambazo zinaendelea hapa hivi. Of course, I think I also love always being ahead of anyone else, and that's why miezi, masiku, mawiki zimekukanganya sana Getrude, and we have nothing to do but getting to your phone. We are very sorry for intruding your security, lakini we have to do this, all right? But before tuanze sana, introductions tu kwa haraka haraka.
Mimi naitwa Frank.
Mzae Baba Frank.
Naitwa Getrude.
So Getrude, I just wish I give you 2 minutes, only 2 minutes, so that we can know what we don't know. Tell us what we should know that we don't know.
Tano, mimba ni ya Frank, si ya mtu mwingine. Na huyu mzae vile anaingililia ingililia ni kaa ulikuwa hapo. Haukuwa hapo. Kwa hivyo tu nyamaza.
Sio mimi.
Ni nani?
Sio mwenyewe ndio umesema hapa. Hakuna mimba ya siku 10.
Wewe ndo unajua ama mimi ndo najua?
Hiyo mimba sio ya kijana yangu.
Wewe ndo unajua ama mimi ndo najua?
Wewe umeekelea kijana yangu. Hii mimba ni ukweli, sio ya kijana yangu.
Mama mtoto ndo anajuanga baba ya mtoto.
Hakuna hata mimba hapo. Kama iko mimba sio ya Frank. Kuna mimba hapo. Kama iko mimba hapa. Mimi nakwambia kama iko mimba sio ya Frank.
Ndio maana ulimsaidia kazi.
Mambo ni mawili.
Ha.
Kuna mimba hata Frank mwenyewe mimi najua vile yako.
Juu ulimharibu.
Uliwekelea uongo. Hawezi kuwa tu hivi ati Frank ameokota. Hapana, sio ati nilimharibu. Hiyo mimba sio ya Frank.
Hiyo mimba ni ya Frank.
Pana okota tu huko mimba unakuja kuwekelea kijana wangu ati umesikia ati tuko na mali yako na pesa mingi. Sio nikwambia.
Sasa Frank ako na pesa gani?
Haya.
Mimba ni ya Frank.
Huyu kijana ako na pesa. Huyu usimuone hivi. Huyu kijana ako na pesa. Ni ile tu makujukumu inamshinda ya nyumba. Lakini ako na pesa. Sio ati kusema ati nimemroga mwenyewe.
Kwa hivyo acha kutetea, hukukuwa hapo.
Hapana, hiyo mimba narudie nasema hiyo mimba tutasema ukweli. Hiyo
Na hukukuwa hapo, ama wewe ni third party, ulikuwa threesome.
Au kukua, kwa hivyo nyamaza.
Unaona wazee wakiinama hivi wanaonanga mbali.
Yaani mimi sina maneno.
Mimi niliona huko kwa 18 huko. Niliona tu kukienda flashback.
Mzee mgani wewe hata hufai heshima wewe.
Niliona tu ilikuwa nainama hivi. Wanasemanga Kiswahili, ukiona mzee Kope ameinama anatunga sheria, ni kweli. Wazee wako na maono kweli. Ni kweli.
Nyamaza jo kukua hapo.
Hakuna mimba ya siku 10.
Juu inaanzanga.
Hata ulitapika lini? Eh?
Hebu shika stani hii.
Ni mwaka hiyo mnashitanga ulienda kwa hiyo mwezi ukarudi lini? Hiyo mwezi wakati ulienda ulirudi lini?
Wewe hata kuargue na wewe ni kupoteza tu time.
Hata alienda mwezi akarudi lini?
Stano, niko na swali.
Wacha kuwekelea kijana wangu.
Madam, najua hii kitu haikuingi ati tunakuforce ama Stano amekusimamia na kiboko. Wewe mwenyewe ndio unasema na mdomo wako, na wewe mwenyewe ndio unafikiria ndio useme. Mimi kwa ukweli Stano, hapo vile umepiga hesabu ya miezi, hapo niko kama nimesharuka kwa hiyo mimba. Getrude, nimeruka hiyo mimba. Sababu mimi najua nilikutana na wewe, kukuwa na wewe tulikuwa na wewe tarehe mwezi wa 9 tarehe 5. Hapo ndio nilala kwangu tukakuwa na wewe. Na hii muda yote nikikubali mimba inaweza kuwa yangu kwa sababu nishakuwa na yeye. Nasikia? Na hiyo siku tukikuwa na yeye alikuja akaniambia, "Oh Frank, sijui itabidi unibaie P2 sijui nini nini." Mimi sikuenda kumbaia, nilimpatia hiyo pesa. Nikamwambia we mwenyewe ukienda utajipanga. Sawa? Na vile sahii wamepiga hesabu hapa Getrude, hiyo mimba kama uko mimba vile ilipatikana uko mimba sio yangu. Naweza kuambia hivyo. Hiyo sio yangu, usiniwekee majukumu kwa hiyo.
Kijana wangu nikuulize swali, P2 ni nini?
P2 ni zile za kuzuia kama ushakuwa na mtu anaweza meza akose kushika mimba.
Oh.
Na vile nilikuwa na yeye asubuhi akaniambia naomba unibaie P2. Nikamwambia mimi siwezi enda kwa duka, wewe fanya hivi, chukua hii pesa utaenda. Akaniambia nipe so. Nikampatia 200. Akatoka akaenda. Sasa sijui kama alibai P2 ama hakubai. Ndio kwa maana nilikuja nikasema inaweza kuwa sio ya, inaweza kuwa mimba ni yangu. Lakini kulingana na miezi zenye anasema hizi, hata nilikuwa sijajuana na yeye. Hizo 6 weeks nilikuwa bado sijajuana na yeye. Huyu msichana kwanza kujuana na yeye nimejuana wakati wenye pesa ikileta shida, akakuwa ati ni bibi ya Timo, tukapata Timo ndiye akatuambia huyu ndio bibi yake. Sasa hiyo muda, hiyo mimba sio yangu. Hapo siruki na sikatai.
Ndio niliuliza kama anakutaka.
Uruke tu, si hivyo ndo mnafanyanga kwa familia yenu. Huyu akaruka mtoto wake.
Mimi natakanga ukweli.
Hivyo ndo
Sio familia yetu.
Sio kwa familia yetu, sio kwa familia yetu.
mnafanyanga. Iko kwa damu.
Si hata wewe mwenyewe umeona tu.
Iko kwa damu. Iko kwa damu.
Ukiangalia hiyo mimba ilikuwa, ukiangalia hiyo mstari ilikuwa mimba hata ya miezi 2.
Muruke tu like father like son.
Ilikuwa strong. Sasa mwenyewe ndio umesema wiki 6.
Tunatakanga ukweli.
Unasikia?
Ni ukweli na
Wiki 6. Lakini sasa huwezi niambia mimba ya tarehe 5 mwezi wa 9, sasa unataka kuniambia iko hivyo.
Siku 10. Upea Frank mtoto alee.
Hiyo utakuwa umenidanganya.
uruke tu.
Frank utalea wengi.
Uruke kaka babako. Ruka kaka
Hiyo utakuwa
Hiyo mimba sio ya Frank.
babako.
Tafuta baba yake.
Ruka kabisa.
kama mimi hiyo mimba naishuku, kama sio ya Timo ni ya babake.
Tafuta baba yake.
Sababu mtoto wa kwanza ulizaa na baba ya
Uruke sana kabisa.
Tafuta baba yake.
Timo. Naomba hiyo mimba jaribu uchunguzi, inaweza kuwa ama uko na mtu mwingine wa nje useme.
Tafuta baba mtoto.
Lakini mimi hiyo mimba sio yangu.
Hakuna mimba ya siku 10.
Sasa wewe hata
Hiyo nimeruka mimi.
Niweke password.
sasa wewe unaniambia nini?
Hakuna mimba ya siku 10. Msichana. Hata nilikuwa nimekuheshimu sana nikasema oh, vile ile umbea ulikuwa nayo, oh, wacha tu sababu kijana amekubali mmependana na yeye, wacha kuoe. Tena umekuwa na mang'aa ingine.
Manga kukushinda.
Kuna siku 10, kuna mimba ya siku 10.
Kukushinda. Wewe usiniletee pia wewe. Unaniambia nini sasa?
Kwangu utakuja na siku 10. Kuna. Hata hiyo mtoto upandike rangi gani? Hakuna.
Unaniambia nini sasa wewe? Kuna wazee wa heshima, wewe huwezi niambia kitu.
Tafuta baba yake.
Unaniambia kaa nani?
Msichana, si utaheshimu tu ukweli wako.
Ai, usiniletee pia wewe.
Sio mimi nilikwambia uende ushike mimba ya siku 10. Mimba, hakuna mimba ya siku 10.
Si useme ulikuwa unataka kupewa, juu hiyo ndo kazi yako. Unataka tu kupewa. Wewe na viuno.
Frangu huyu. Huyu usilete kwangu. Uongo yako.
Mzee, nilikukataza sitai kuja kwako. Hata kama sio huyu, sitai kuja kwako.
Wewe nyumba kijana, waache kuruka kichwa.
Yeye nilikukataza siwezi kanyaga kwako.
Wewe ukuje nyumbani bwana.
Siwezi kanyaga kwako, kwa boma yako siwezi kanyaga.
Hata ukinunua shamba utakuja kwenyu.
Penye umenifikisha siwezi. Na hata Stano sioni mimi meeting yangu vile nilikuwa nimekuambia. Naomba uite Getrude tukae chini tujue, nichunguze hii story ya mimba. Sioni kitu yenye imefanya ukaita huyu mzee. Nilikwambia huyu sio babangu. Hata sasa naongea tu naye sababu heshima yako umemweka hapa, lakini mimi sioni huyu.
Wewe utanikana mpaka lini wewe kijana?
Wazee wa heshima wako, lakini wewe sasa.
Hata hii mimba kama hii nishajua sio yangu. Hata ikue yangu, ikue sio yangu, hakuna siku yenye nitakuja kwa boma yako.
Msichana wacha.
Nilikukataza hiyo?
Msichana wakipata hii mimba sio ya Frank utasema nini?
Ah, wewe usiniletee.
Na nimeona mbele.
Wewe unaongea kaa nini? Nani? Kaa nani?
Kama baba Frank.
Hiyo ni yako, jiweke.
Wakipata mimba hiyo sio Frank utasema nini?
Mimi hata usiniongele, unaniongelesha kaa nani?
Kama ulisema umeoleka kwa Frank.
Ah, hawezi niambia kitu wewe.
Anti delete code 1, code 3. Code 3, code 3, code 3, code 3. Ako wapi Akinyi?
Akinyisi yako kwake kwa mzee wake.
Mgani?
Ule Rio.
Hamjaonana?
Sijaonana naye sasa.
Mzee. Kwa nini hii story inakuhusu sana hii mimba ya Getrude?
Mimba ya Getrude vile inanuhusu kijana yangu kuchafuliwa jina. Kuchafuliwa ujina kwa ile mambo yenye haiko. Na nilisema ataokotewa tu watoto hata atafungua shule. Kila mama anakuja tu mtoto. Kila mama anakuja tu, "Hey Frank, huyu mtoto ni wako.
Wewe mzae
Frank, hii mimba ni yako. Hey Frank, unajua juzi vile tulikuwa na wewe, yule mtoto." Wewe utafungua shule ya watoto.
Stano, huyu mzee ni nini anasemanga tu ati sitaiza?
Utafungua shule ya watoto.
Ni nini aninifanyia? Suniulizie.
Utapandikiwa watoto tu.
Suniulizie. Kwa nini hataki kuamini tu naweza zalisha? Eh? Mimi mwenyewe Stano nilikwambia niko na mtoto nje. Hata kama sijapata Irene, nilikuwa na mtoto nje. Unasikia? Niko na mtoto nje mzee. Sasa hii story yote kama nishaoa Irene sijui imefika paka saa hii ndio naona sina watoto. Na sijui wewe ulinifanyia nini. Naona tu ukikazana utaiza, utaiza. Ni nini ulinifanyia mzee?
Hiyo mtoto unasema kama uko na mtoto nje, si ni hivyo tu kawaida sawa. Lakini mtoto kama uliwekewa na mtoto ni wako, basi si ni hivyo tu. Huyu msichana si unaona amekuwekelea.
Wewe mzae.
Sio mimi nilisema na mimi ya Irene hiyo. Sio ati kuna kitu nimewekelea Frank.
Sema ukweli vile inakuhusu.
Ukweli ni nini?
Ukweli ni atulinyimwa.
Ya kuokota watoto kumletea Frank.
Ukweli ni atulinyimwa.
Lakini hata wewe msichana unapiga mdomo, hii mimba sio yangu. Tusikizane.
Ukweli gani?
Hii mimba sio yangu.
Mimba ni yako. Mimba ni yako.
Hii sio yangu.
Ni yako.
Mimba ya miezi 6.
Ni yako.
Tunijuniania wapi wiki 6?
Usitaki kujua ni yako.
He. Wewe mwenyewe unakumbuka ulikuwa kwangu tarehe ngapi? Kwa nyumba ulikuwa tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Alafu sasa unainua mdomo ati mimba ni yangu.
Sijui mnapenda viuno kaa babako.
Wewe usinitusi hapa mbele kwa ujinga. Huyo ujinga yako.
Ukutusiwa nini? Ni ukweli.
Ujinga yako wewe mwenyewe tu ulikuwa na ujinga wako.
Ni ukweli.
Hakuna mimba ya siku 10.
Stano, mimi najua mimba sio yangu. Hii mimba sio yangu hiyo. Hiyo nishakataa. Hiyo nishakataa. Wacha tu nitulie, nisikie hii mimba ni inaweza kuwa ni ya mtu mwingine nijue, lakini hii mimba sio yangu. Hii mimba nayo nisharuka, hii sio yangu.
Kwa kawaida yenu.
Ah, hii sio kawaida. Kuna vitu zingine mimi nasemanga ukweli.
Kawaida ya familia.
Sasa nisianze kurukia kwa baba, nimekwambia mimba sio yangu.
Baba alianza ndo huyu kijana.
Hiyo usileta hapa.
Mbona hutaki kuambiwa vitu zako? Na unaingililiwa na hizi ya nini? Ni nini inakuhusu hapa basi?
Ukweli ya kijana yangu sitaki apako matope.
Na sio ulimpaka matope, wewe ulimpaka matope.
Hata
Wewe mwenyewe tu ndo uliharibu hiyo familia na unasema hapa ni uoni.
Lakini mzee, kitu yenye ulinifanyia kama ni ukweli sizalishi.
hakuna kitu ni kufanyia kijana.
Kuna siku
Ni udhaifu ya mwili wako mwenyewe vile ulivyo.
vile unaniona mimi niko na
Udhaifu wako.
wacha tu nikwambie. Kuna tu siku moja
Siku moja kama Mungu amekujalia, kama siku moja Mungu amekujalia umerudi sawa.
mzee, sahi nikikwambia mzee, sahi nakwambia natafuta mbinu zote kama nipate msichana nimpatie mimba.
Viwete usaa, vipofu usaa, sawa. Usiende kwa mganga.
Siende kwa mganga
Wacha Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi akurudisha kwa laini uliosaliwa nayo.
na ukaribu mwenyewe. Vile alinipatia na ukaribu.
Mimi sikukuharibu. Wewe kijana wewe, nilikuita jina ya mjomba wangu wewe. Hakuna kitu nilikufanyia mbaya. Ni ile maumbile ilikuwa nayo, wanawake wenye nakaa nayo, inaonekana Frank asalishi. Na ni ukweli. Miaka hata mimi niliuliza huyu mtoto.
Bado napiganga makoti. Oh my Lord Jesus. I my prayer. Eh? Nachukua nafasi.
Acha kuita hapa Jesus. Jesus anaingililia wapi hapa?
The truth.
The true na wewe ndio ulificha uongo.
Remain the truth.
Wewe ndio uko na uongo. Nini the truth?
Msichana iko mimba siku 10.
The true fala.
Eh? Today. Unasikianga wanasema utajua watu, utajua wenye ujui.
Hataki hata hiyo kujua.
Utajua wewe. Wewe huwezi kujipatikia kwa kijana yangu. Kwani wewe nikupe?
Siitwi wewe, naitwa Getrude. Point of correction.
Getrude. Pole kuita sisi wazee turukianga wasichana hivyo jina.
Wazee nini?
Getrude.
Wazee kuna wazee wa heshima, wewe si wa heshima.
Wewe utanirukia hivyo. Wewe rukia Frank.
Sinilete.
Mimi si kuambia ndio.
Wewe unaingililia wapi hapa?
Kinakuuma na nini? Kinakuuma na nini?
Mzee unakaa uko tu na furaha. Vile umesikia ati mimba sio yangu, uko tu na furaha sana.
Kijana Kijana nimesema tulia.
Si unyamaze. Si unyamaze, ni nini uko tu na furaha?
Nini nikwambie maneno. Tunaoneanga kwa 18 huko. Hiyo maneno huyo msichana vile alikuwa anakuja, anakutamani tu, lakini kuna vitu atakufanyia. Sasa unaona. Mimi nimekuja tu point of correction. Nimekuja tu correct.
Hataki correction kutoka kwako.
Sasa tutafanya
kuna wazee tunaweza ita wa correction, lakini wewe a.
Lakini si ukweli.
Ukweli nini? Wewe hata unajua ukweli ni nini? Wewe mwenyewe wa uongo.
Hakuna mimba ya siku 10. Wewe unasema siku 6. Iko siku 6.
Kuongea tu na wewe ni ku waste time.
Nimesearch I am pregnant. Hata si nimesearch, sija search I am pregnant, nimesearch pregnant. Pregnant peke yake. Hapa hivi. Acha nikuonyeshe tena. Pregnant.
Sacha ukweli, leta ukweli. Takushukuru Mungu sana.
Niko kwa
And thank God ule mtu alileta simu. Wewe yepa alesi ukufe. Uende mbinguni ama cell ama wame Kenya. Vitu vitatu. Vitu vitatu. President alisema.
Inatoka kwa watu wawili. Two people. Ya kwanza ni ameandika hapa hivi Frank N. Na hii namba I think ni yako. Hiyo ni yako. Mtu wa pili anaitwa Kioko. Kioko. Both of them, the two people, kenye mfanya nipate interest, wewe na umeandikwa I'm pregnant, ukasema congratulations to us. Kioko ameandikiwa I am pregnant. Akasema mimba ni ya nani? Akaenda hapo chini akaandikiwa, akaambiwa vizuri, sijui kama unaweza kusoma. Akaandikiwa hapo hivyo, kwa hiyo mimba ni ya nani? Akajibu akasema sini yako. Kioko akaenda ahead akamwambia, guy, kwani huku meza P2? Huyu akaenda ahead akamwambia hata sijui how my body have reacted this time. Akamwambia what should we do now? Huyu akaenda ahead akamwambia sinikulea tu mtoto, kwani kuna kitu kingine? Kioko akamwambia although niko job, let me call you later. Who is Kioko?
Getrude, Kioko ni nani?
Who is Kioko?
Ha?
Simuangalie hapo vile mmeangalia.
Tuambie Kioko ni nani?
Ushanijibu. Sina say yoyote ati kusema wewe mimba ni yangu.
0713 161. 0713 161. Who is Kioko? Watu wawili wameandikiwa message. Kioko na kuna Frank. But now hey, who is Kioko? Can we get this guy by the name Kioko?
No. Ni vizuri ya simu.
Hey. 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 Hey.
Kioko ni nani? Si ukweli useme. Ulikuwa unasema mzae.
Me was expecting Timo. I was expecting father-in-law. Lakini the name is proper in here is Kioko.
I'm thank God. Oh my Lord Jesus.
Wow.
Oh.
Si ulikuwa na namba ya Baba Timo? Inaweza kuwa ni hiyo ya yenye wameandika Kioko. Je, wanaweza badilisha?
Sidhani ni hii namba yake iko 0713.
Oh. Basi huyo ni mwingine. New catch. Mnasemanga wanaitanga new catch ama wanaitanga nini?
Ish, who is Kioko? Ish.
Tuambie ukweli Kioko. Sio mimi mtangazaji ndiye anataka kujua.
Where? Can you call this number? Piga hii namba tafadhali tu. Nakuomba piga hii namba. Kioko 0713 0713 161. Kioko. Who is Kioko? Is Kioko the lucky man?
Sano. Ukiona mtu ako ameoneka na kijana, akuje apeane na baba mkwe tena azae na yeye mtoto. Alafu baadaye tena akuja kubandikie tu ati mimba ni yako. Usishangae. Ndio kwa maana nimekaa hizo siku zote. Ni hizi siku tu zimekuwa kama siku 3, 4, 5 hivi nikifikiria. Ndio kwa maana jana nilikutafuta nikikwambia Stano, naomba unichunguzie hiyo mimba.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show. Hey, Kioko. Kioko. I'm just hoping it's your Baba Twins. Where?
Unajua kupanua mdomo ya
What's up? What's up? What's up? What's wrong? Of course. This time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah. It's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.